Hapa waliona Mungu katika nyuma yao aliwatetea, aliwapigania kwa adui wao. Upande na upande alisimama imara, hawangeweza kuguzwa na mnyama yeyote. Na mbele akawaangazia, hii ndiyo nchi ambayo nitaweza kuwapa. Akaongoza usiku na ndimi za moto na mchana wingu. Ikawa sasa wameamini kwamba Mungu yuko pamoja nao. God is good. Taifa la Mungu, tuko wapi sasa? Sisi tunakumbuka vile Mungu ametupigania, vile mara kwa mara tumefika katika mlima, tumefika katika bonde, tumefika kwa jambo ambalo ni gumu sana sisi kama wanadamu. Jambo ambalo tunaweza patiana mtihani hapa ni kwamba tulijikuta katika hali ya korona, kila mmoja wetu hapa, labda mtoto ambaye alizaliwa miaka 3 iliyopita. Ilifanyika nini? Tuliona korona ni kama kubwa kuliko Mungu wetu, lakini Mungu alituonyesha kwamba korona sio kitu mbele yake. Aliweza kunyosha mkono wake, pakawa pasafi na pakawa pema, sisi wetu wote kuweza kuvuka kwa wakati huu. Tukiangalia nyuma, tunaona vile ingeweza kutumeza na kutuua, lakini kwa wakati huu tunafurahia kwa sababu jambo hilo limetoka. Mungu anatukumbusha tuwe tukisoma ishara zake Mwenyezi Mungu. Tumetoka mbali, watu wa Mungu, tusisahau mema ambayo ametutendea. Nina miaka yangu, una miaka yako. Mungu huyu hajawahi tunyima mvua kwa kila mwaka na hajawahi tunyima chakula kila mwaka. Ndiposa tumeishi miaka hiyo yote tukila ugali, na sijui kama tumekula gorogoro ngapi na debe ngapi na gunia ngapi. Hajawahi tunyima chakula, hata mboga, managu inamea kila mwaka. Hana upendeleo wowote. Hajawahi tunyima afya nzuri, hata kidhoofika anatutengeneza tunakuwa safi. Ni tuweze kusoma ishara zake Mwenyezi Mungu. Bila yeye tutakuwa kama Waisraeli, tutapoteza matumaini. Siku ya leo anatuambia, nimewarudia tena taifa langu, kumbukeni pahali tumetoka na ishara ambazo nimewaonyesha. Korona haikuja kwa ubaya, ilikuja kutuonyesha kwamba Mungu wetu ni mkubwa kwa jambo lolote lile tunaogopa katika maisha yetu. Na hapo ndipo anawaambia mlivuka na nikaweza kuua adui wenu wote ili muweze kusurvive, ili muweze kuishi. Anasema msiang'ang'anie mambo yaliyopita, wala msiyafikirie vitu vya zamani. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi nyoyo zetu, akili zetu, tunabeba mambo ya zamani, tunapenda kuyafikiria ya zamani, hasa mazito kwetu. We are not free. We are still chained to the past life. The past life has become so heavy in our hearts, in our minds. Na ndiposa somo kupitia Isaya anatuambia msiang'ang'anie na msiyafikirie. Wacha yaliyopita yamepita. Wacha mambo ya korona. Wacha mambo ulipitia magumu katika maisha. Kila mmoja wetu ana historia yake, ni vyema. Lakini Mungu anatuambia tusipoteze wakati kwenda mbele kwa sababu ya kubeba kwa uzito yaliyopita. Haitatufaidi. Yasahau. Nenda katika sakramenti ya upatanisho, yasahau yaliyopita. Msahau huyo mtu ambaye ameketi na amelalia katika moyo wako, ambayo anakufanya kusikia huzuni kila wakati. Tazameni, mimi ninafanya kitu kipya, kinafanyika sasa hivi, nanyi mtaweza kukiona. Nitafanya njia nyikani na kububujisha mito jangwani. Anatuambia msahau yaliyopita. Father Thuo, angalia mbele.
Angalia mbele kwa imani na matumaini. Mambo mapya yanatendeka. Unayaona? Ndivyo swali tunaulizwa na Isaya kupitia Mungu wake. Unayaona? Hapa tunaambiwa kwamba don't look at the challenges that you are facing today, every day. Let us be positive in life. Hili ni taifa ambalo linatayarishwa kuishi maisha mapya, na lisipoteze wakati, liweze kwenda kwa haraka, kwa sababu baraka za Mungu wako nazo. Angalia mbele, just count your blessing one by one, and you'll be motivated in life because you'll come to know how God is great in your life. Kwamba angalia mbele, angalia vile ulivyo na afya nzuri. Nenda katika hospitali, watu wamejaa kule, wamelala kwa sababu ya kukosa afya. Wewe unayo. Angalia vile wewe uko na imani na matumaini. Kuna wengi ukienda ukute wameketi chini, wameshindwa kuendelea na maisha, wamepoteza matumaini, hawana imani katika Mungu, wanaongea tu ugumu wa maisha, wanaongea tu changamoto za maisha. Nilisema ni kawaida kuwa vile, lakini kama mwanadamu basi just be a human being plus. And this plus is the most important thing in our life. And this plus represent God. You are human being plus God. You are not alone. Na Mungu huyu anakujua vyema, anajua huwezi katika safari yako. Mawimbi ni mengi, chombo kitaanza kuingia maji, utapigwa na upepo, lakini tunajua kwamba safari hii tunayoenda, maisha ambayo tunaishi, hatuko peke yetu, tuko na Mungu wetu ambaye anatuambia angalieni mbele. Anajua tunasumbuliwa na mambo mbali yale tunapitia magumu, lakini anataka tuangalie mbele, aone kwamba tuhesabu baraka zake. Afya tuko nayo, amani tuko nayo, imani tuko nayo. Una familia hiyo ambayo ni kipaji kutoka kwa Mungu. Una wazazi hao ambao ni kipaji kutoka kwa Mungu. Una watoto ambao ni kipaji kutoka kwa Mungu. Una kazi ambayo ni kipaji kutoka kwa Mungu. Mbona basi huo ukiangalia challenges ambazo uko nazo, na Mungu anakutambua ndiposa akakupatia hiyo familia, na alikupatia hiyo familia kwa sababu utawezana nayo. Hiyo kazi umepatiwa, hata yangu Father Thuo, hiyo kazi utawezana nayo. Na kwa hivyo kumbuka, unastahili kuwa kila wakati una mawazo mema, kwa sababu huyu Mungu hawezi akakuaibisha kwa wakati wote. Anasema nini? Wanyama wa porini wataniheshimu, kina mbweha na kina mbuni, maana nitaweka maji jikani na kububujisha mito jangwani, ili wanyweshe watu wangu wateule. God is good.
All the time.
Yes, kwamba nyinyi mtaweza kuishi pamoja na simba, mtaweza kuishi na wanyama wote wakali. Mungu anasema nini hapa? Kuna adui wengi sana katika maisha yetu. Tuna kifo, tuna magonjwa, tuna adui wa kila aina, tunaogopa. Lakini Mungu wetu anasema usiogope, kwa sababu hawa adui watakuwa rafiki yako. Kama ni ugonjwa, utaweza kuishi kwa sababu utakuwa peke yako, utakuwa na Mungu wako. Kama ni kifo, Yesu alishinda, kumaanisha atatuwezesha kuwa na neema ya kukabiliana na adui zetu. Tusiogope. Na jambo anatuambia tusiogope, kwa sababu Mungu akiwepo yote inawezekana. Watu niliowaumba kwa ajili yangu mwenyewe, ili wasitangaze sifa zangu. God is good.
All the time.
Kitu kizuri, ili wasitangaze sifa zangu. Kumbe umeumbwa vile umeumbwa. Kumbe Mungu amekupatia sura yake. Kumbe Mungu amekubariki ili aweze kutangaza sifa zake kwa watu wengine. Kumbe Mungu anajidhihirisha kwa watu wengine kupitia maisha yako.